Usiniite Baraka, niite shabiki wa Mlandege wa mkopo. Kwa sasa hivi nilikuwa shabiki wa Mlandege wa mkopo, nimenunua jezi ya Mlandege kwa sababu mimi Zanzibari na wakubali kweli kweli, na Mlandege najua kiwango chao, ila kwa sababu kilichotokea nimekiona. Sawa, msijali, nitawalipia, nitawafuta machozi tarehe 29. Naomba mje mashabiki wa Mlandege, yupo baba yenu, yupo mtetezi wenu Dar es Salaam Young Africans. Huyu tulimtega kwa Mlandege, kajaa kwenye 18 za wauni.
Umeona lakini namna ambavyo Simba imeamka na kupata goli tatu.
Simba imeamka vipi? Kipindi cha kwanza wamecheza hapo, wanaemea juu, Mlandege kamshika hapa mpaka kokicha nani kipa wao anafanya makosa ya kizembe, mpaka kocha wao anaenda kufanya sabu za kizembe. Lakini kabla ya hapo Simba walikuwa hawana option, Simba walikuwa hawana pa kutokea kwa Mlandege. Makosa ya kocha, makosa ya goalkeeper wao, inabidi wakakae wakawaulize. Mimi nakwambia ukweli, Mlandege kipindi cha kwanza sio Mlandege kipindi cha pili, na makosa yamesababishwa na makosa ya kipa na makosa ya kocha wao. Ameenda kumtoa dogo namba 6, alikuwa anacheza vizuri kiungo pale. Ameenda kumuingiza yule jamaa mwenye rasa, yule mwenye vinywele nywele, yule Mwarabu, alikuwa anazunguka tu uwanjani. Yaani maana yake Mlandege wameanza kucheza pungufu kuanzia dakika ya 75.
Yaani kwamba ilikuwa ni kuachia Simba waende fainali.
Sio kuachia, mipango mingi baba. Mjini hapa. Kumbuka hawa Mlandege afu wale nani Simba Sports Club. Sawa, huku wanalipwa mshahara 300,000. Sawa, kule kuna watu wanalipwa milioni 25. Si unanielewa? Uelewe.
Lakini mwaona moto wa mastaa Simba, moto ambao ameuwasha.
Moto kwa Mlandege bwana, kipimo kinakuja. Kipimo chao kinakuja. Na nitazitaka hizo maiki. Tarehe 29 kipimo chao kinakuja. Dar es Salaam Young Africans. Kule Pacome, huku Okelo, Depu, Dube, Mudathiri Haya, Duke Abuya, Damaro, kule Shedrack Kiboka, huku Israeli Mwenda. Tunawataka.
Lakini mlisema mnamtaka zaidi Mlandege.
Samani, samani, samani.
Mliona mnaandika kwamba fainali ni Yanga na Mlandege.
Tafuteni mechi hiyo.
Ndio maana nakwambiaje? Umesema fainali ilibidi iwe Yanga na Mlandege. Ni kweli. Sawa, lakini makosa yaliyofanywa, sawa, ndio amewafanya Simba wakaenda fainali. Of which sisi tumefurahi. Yaani mimi nimefurahi kwamba mchumba wangu kaja kunifata. Unajua katika timu inaongoza kunipa furaha Yanga Afrika ni Simba Sports Club. Na wamenifata ili wanipe furaha. Nitampiga nje ndani, nitampiga Tanzania bara, nitampiga na Tanzania visiwani. Yaani safari hii inaitwa bandika bandua. Yaani namuwasha huku akitoka naenda kumwasha na kule.
Kiufupi mlikuwa mnawataka kwa hamu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ila mitego tu.
Alafu nikwambie kitu. Hawa jamaa ujue tumewapiga mtego. Hawa walikuwa hawataki kuja kucheza na Yanga. Sawa, ndio maana uliona kipindi cha kwanza alikuwa anasuasua. Lakini kilichotokea ni kwamba tuliwaambia mkifungwa hapa maana yake mmetukimbia. Kwa hiyo akawa anatuonesha kwamba sisi hawajatukimbia. Mwisho wa siku anaenda kukutana na mtumbwi wa vibwengo Yanga Afrika.
Na shamba fulani hivi waliokataa goli juzi na hasira nao
Umeona lakini migoli ya Suleiman Mwalimu.
Sasa magoli hayo utawafunga kwa Baka yupo katikati mwa mnyeto, utafunga vile? Yaani unazurura peke yako uwanjani. Wachezaji wao wale ajabu ajabu. Simba haina wachezaji, niamini mimi. Mlandege, Mlandege. Ngoja kutana na Yanga Afrika, si tupo hapa. Hii ndo Yanga Afrika. Tupo kwa ajili ya kuwatetea Mlandege na kuwapigania wadau wote wa soka. Simba ni timu mbovu, mbovu, mbovu. Kama uamini njoo tarehe 29.